Kwenye uongozi wa shirikisho la uendeshaji baiskeli nchini. Waendeshaji baiskeli hawa wanalalamikia kudhulumiwa, kutengwa na kutoungwa mkono na viongozi wa sasa, huku akisema tangu mwaka 2020 hakuja kuwa na mipango kamili ya kuandaa mashindano ya uendeshaji baiskeli nchini, na pia miundo misingi ya kukuza talanta za mchezo wa kuendesha baiskeli haijawekwa ipasavyo.
Hii tuliwacha mchezo mwaka wa corona, kwa maana wale wanaokuja hajui mchezo ya baskili ni nini, na lakini ni kitu tamu zaidi kuliko kila kitu. Ndio tulisema tulete entertainment, watu wa Siaya waone. Kwa niaba ya county commissioner yetu mpya na James Orengo governor mpya, amependa hii mambo ya mchezo. Sasa kitu tunaomba waangalie sponsors, kwa maana sisi tukicheza nini kidogo ndio tunapata pesa tunampa cyclist. Sasa hii hakuna mtu mesponsor sisi, tunatoa sisi wenyewe. Serikali angalie namna naweza sponsor mambo ya cycling na sport yoyote katika kaunti hii.
Nimecheza mchezo wa baiskeli kwa takriban miaka 20 saa hii na bado ninaipenda, lakini sasa unapata kama county government tungependa kuomba washikilie hii mchezo kwa sababu vijana wanaipenda na huenda wakaua talanta ya vijana. Sasa mimi saa hii niko na miaka 45, lakini kuna vijana ambaye wako nyuma yangu na wanapenda mchezo, na ningependelea kama tungepata support hawa vijana sasa ambaye wanachipuka kutoka nyuma wangeweza kupewa hiyo support ili tusiue hii michezo ya cycling.
Sasa naomba tu county government ya Siaya aone mambo ya cycling upande ya wanawake, juu kupata mwanamke mwenye anajitolea kuendesha baiskeli ni ngumu kabisa, na mimi naomba tu wakipata nafasi watu sponsor. Juu mimi nilikuwa nimeenda mbali, nilikuwa natokanga hapa kwenda mpaka Nairobi.
Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na swala la wanamichezo kuendesha baiskeli.